Naomba mtu anisomee Zaburi 139. 139 kuanzia mstari wa 6.
There is something to do.
Tunachopambana nacho ni kwamba tunapambana, we are designed from heaven, sawa?
Amen.
Lakini mtu wa mbinguni anakaa duniani. Sasa dunia ina influence kwa mambo mengine, kuanzia akili, ufahamu, usiwezi kuanza kama mbingu, usiwezi kutenda kama mbingu, usiwezi kuexercise ya mbingu hapa duniani. Kwa hiyo maisha yako ili yabaki vile vile. So we need to, ndio maana transformation, ndio maana sanctification inakuja. Sanctification is about to change you, to transform you, a progressive change. Hallelujah.
Amen.
Naomba tusome.
E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu.
Hallelujah. Endelea.
Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa, Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa yako ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako uko utaniongoza.
Ruka nenda mstari wa 14 sasa.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika.
Haleluya. Endelea.
Chuoni mwako ziliandikwa zote pia.
Chuoni mwako, chuoni, ukisema kwenye Biblia ikiandika chuoni anamaanisha chuo cha kinabii, chuo maana yake anamaanisha kitabu, sio?
Amen.
Chuoni mwako ziliandikwa nini?
Ziliandikwa zote pia.
Ziliandikwa zote, maana yake taarifa zangu zimeandikwa kwenye kitabu chako. Haleluya.
Amen.
Na yeye amekuumba, sawa, akitokea mbinguni. Anakujua fika, anajua maisha yetu vizuri sana. Anajua tangu misingi, kabla ya misingi ya ulimwengu kuweko, Mungu alijua kwamba wewe utakuwa nani, wewe utafanya kitu gani, wewe utafanya hiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tu unapozaliwa kwenye uso wa nchi hivi, pa, na kwenye kitabu chake anazo kila kitu na hatima yako anayo.
Amen.
Ukija kwenye uso wa nchi tu, wanatokea watu, wana divert, anaweza kuwa ni mzazi wako, anaweza kuwa ni mama yako, anaweza kuwa ni ndugu yako. Kila mmoja yani mzazi anafikiria tofauti na wewe Mungu ambavyo amekudesign. Ndugu yako, marafiki zako, kama unavyoona mtoto hapa, wameinfluence tofauti tu. Vile Mungu anavyowaza sivyo wanavyowaza wao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini since day one, kabla hujaingia tumboni mwa mama yako, Mungu alishakujua, alishakuchora kwenye kitabu, anajua wewe utakuwa nani, anajua utapitia nini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama alikujua tangu mwanzo, halikuweka alama tangia mwanzoni, amekutenga pia tangu mwanzo. Haleluya.
Amen.
Amekuweka wakfu tangu mwanzo kwamba wewe utakuwa unanifanyia kazi hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hakuna mtu anayeokoka anayekuja kanisani anasema ameokoka au anamfuata Mungu, anamfuata Yesu Kristo, asiwe anachokufanya mbele za Mungu. Mungu ana kazi na huyo mtu nzuri sana. Sasa Mungu anasema hivi, aliwajua, anakujua na amekuchora kwenye kitabu chake, anajua hatima yako, anajua utakuwa nani, anajua utakuwa mtume, anajua utakuwa nabii, anajua utakuwa mfanyabiashara wa namna gani, anajua utakuwa mwalimu, alishajua na ameshaandika kwenye kitabu chake.
Amen.
Shida ni kwamba sisi tunapokuja kujitafuta, sisi tunakuja kujitafuta duniani, tujue mawazo ya Mungu, mawazo yetu yanafanana ya Mungu. Ndio maana hata Yeremia wakati Mungu anamuita, alimwambia akamwambia, Yeremia, Yeremia. Yeremia akaitikia akasema, mimi hapa Bwana. Akamwambia, unaona nini? Mungu akamwekea kitu ile aone. Akamwambia, naona ufito wa mlozi. Mungu akamwambia, unaona vema. Maana yake aliona kama Mungu alivyokuwa anatazama, anamtazama yeye. Ule ufito akiwa anamwambia, hii ni mamlaka. Hii ni nguvu. Maana yake wewe utakuwa kama fimbo. Kinywa chako ni kama fimbo ya kuchapia Israeli. Yeremia, wewe ni kama fimbo, wewe utakuwa fimbo ya kuchapia Israeli, kinywa chako. Kumbe Mungu anamuona nabii. Lakini yeye bahati nzuri alivyomuonyesha ile fimbo aliona kama naona ufito, anaona fimbo, bahati nzuri akaona fimbo ile ambayo Mungu alikuwa anamuita anaweka ile fimbo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikisema Sanctification Sunday,
Amen.
Sawa? Nyo unawaza utakaso tu, lakini it's more than utakaso. It is transformation, total change.
Yes.
Yaani maana yake Mungu anataka tumuombe mabadiliko kuanzia fikra, akili, mwili na kila kitu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake to be transformed, tufananie vile alivyotuumba mbinguni, vile anavyotuwazia yeye. Sisi tumeshakuja kwa wanadamu huku, tumekutana na mama yangu akanifundisha mambo mengi, akanifundisha tradition nyingi, akanifundisha nikaishi mfumo mwingine tofauti na ambao Mungu amenikusudia mimi. Sasa nimejua kwamba kuna Mungu. Maana yake nini? Nije sasa nidai, nirudi kwenye hatima yangu, nirudi kwenye state yangu ambaye Mungu amedesignia kutoka mbinguni. Kwa nini Mungu anatutenga? We need to get out from the system so that you can be mentored somewhere. When we are mentored somewhere, we come back to conquer the system which is against us.
Amen. Amen.
Kuna mtu amenielewa?
Yes.
Kwa nini tunatengwa? Kwa nini Mungu akikutuita kwanza akutengetenge kwanza, akutofautisha na wengine? Ili tukapelekwa mahali tukajengewa uwezo wa system ya mbinguni. Tukija tukakaa ndani ya ile system, no, my dear friend, hautaenda mahali. Tukishaweka pembeni, tunaenda kujengewa ngome. Tunaenda kujengewa system ya mbinguni. Tukijengea system, tukija ni rahisi kukonka hii system, kuiharibu hii ya sasa hivi ambayo tumezaliwa huko. Unajua fikra zikibadilika, maana yake hata biashara utakufanya biashara kama Mungu anavyokusudia, utafanikiwa. Utafanya kile ambacho Mungu amekuitia, utafanikiwa. Lakini zikiwa fikra za nani, utafanya nje ya pale ambapo Mungu amekusudia, you cannot experience success. Utaona matokeo mazuri. So tunatakiwa tudili na hiki kitu mpaka tufananie mbinguni. Tuwaze kama anavyowaza mbinguni. Tufikiri kama anavyofikiri Mungu juu ya maisha yetu. Ndio maana transformation. Ndio maana transformation. Maana transformation, sanctification ndio maana yake. Kubadilishwa kwa yule mtu. Sin in nature to become a righteousness person. Anachukua lile neno analiweka ndani ya mtu. Akishaliweka neno lake ndani ya mtu, yule mtu anakuja baadaye, Mungu anachokusudia anamtenga. Si Mungu anataka kutenga. Yule mtu baadaye anakuja kuwa sauti ya Mungu duniani. Na ndio tutakiwa tufundishe sana watoto wetu, kwa sababu kama kweli sisi ni Wakristo, any Christian, either unajua haujui maana ya Christian, a follower, anayemfuata Yesu, imitator, sawa, imitator, trying to imitate Jesus, to live like our master Jesus, anawekwa wakfu na yeye. Kila Mkristo yote amewekwa wakfu, ametengwa.
Amen.
Sema tutakuwa na kila mmoja atakuwa na assignment tofauti tofauti, nyingine kubwa great assignment, wengine ndogo, wengine za kawaida. Unafanya biashara umetengwa. Kuna biashara utafanya tofauti na mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na watoto wetu waelewe na tuwafundishe kwamba kama walivyo, hata wakienda kuchanganya na watoto wengine, wamewekwa wakfu kwa ajili ya Mungu. Kuna vitu ambavyo hawatakiwi kufanya kama wengine wanavyofanya. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 13 na mstari wa 5 kuanzia pale, unajikuta Mungu anataka kumleta mtu duniani, lakini akamwambia mzazi, malaika akawatokea wale wazazi wake akamwambia, Bwana, najua mmekaa muda mrefu sana hamjapata watoto. Wanamzungumza habari ya Samson. Sawa, mmekaa muda mrefu hamjapata mtoto, lakini ninamleta mtoto, kuna mtoto atazaliwa kwenu. Lakini akawapa masharti kwamba huyu atakuwa mnadhiri wa Bwana. Na akawaambia wale wazazi asionje kilevi, asionje kitu chochote. Kwani anasema asionje kilevi? Maana kuna vitu ambavyo viko duniani, vimeshatangulia duniani, ni vya duniani, vinafanyika kwa kawaida ya dunia, vina madhara yake, vinaathiri yule ambaye anataka kutumiwa na Mungu. Mungu anaanza kutuambia tusitumie hivi. Kwa kadri tunavyosoma, the more you study the word of God, neno la Mungu. Haleluya. Ile neno la Mungu, kwa sababu ni Mungu mwenyewe. Ikumbuke kwamba Mungu tunayemwabudu Yesu Kristo alikuwa neno. Sawa, kabla hajawa mwanadamu alikuwa neno, alikuwa mbinguni. Kwa tunapostudy neno lake tunaingiza uungu ndani yetu. Unapomsikia mtumishi wa Mungu yote anayefundisha knowledge kabisa, ule knowledge ya kawaida kabisa ya Mungu, maana yake you are receiving, unapokea ule uungu ndani ya roho yako. Na kumbuka tunaposema haya mambo hatusemi kwenye mwili, hatuzungumzi kwenye mwili. Kinachofundishwa hapa sio mwili. Kinachofundishwa, neno unalosikia linaenda kutransform roho.
Ni chakula cha roho.
Amen.
Chakula cha mwili ni kitu kingine, lakini ni chakula cha roho. So you are supposed to inquire more and more. Usikie, usikie, usikie. Ujifunze, usome mwenyewe na umsikie mtu mwingine wa Mungu anafundisha, ili ile knowledge ikuingie. Inapokuingia knowledge ya Mungu, maana yake kumbuka hii kitu imetoka mbinguni, sawa? Maana yake ile inaweka demarcation kwa huyu ametengwa na hawa.
Amen.
Automatically inatokea. Hauwezi kuongea kama wanavyoongea. You can see differently. Wao wanaona hivi, wao wanaona tofauti. Wao wanasema hivi, wao unasema tofauti, kwa sababu kuna kitu kingine ambacho kimeshajazwa ndani yako, kimeshawekezwa ndani yako. Nikasema mwanzo nilipokuwa naanza, nikasema Yeremia aliambiwa hivi, Yeremia unaona nini? Akasema ninaona ufito wa mlozi. Aliwekea fimbo na Mungu mbele. Lakini Mungu akati amwekea ile fimbo, kumbe Mungu amemtegeshea. Je, ataona kama mimi ninavyoona? Jamaa akamwambia naona ufito. Mungu akamwambia umeona vema. Kiukweli kabisa Yeremia, nilivyokudesign mbinguni na ninavyokusudia kwako, nimekutengeneza kama nabii. Maana yake fimbo ya Israeli. Wewe ni kiongozi utakayeongoza Israeli. Fimbo hii maana yake neno lako, neno langu nitaliweka kwenye kinywa chako. Na nikishaliweka neno langu kwenye kinywa chako, wewe hautakuwa tu kama Yeremia wa kawaida, ila utakuwa ni fimbo ya Waisraeli wanapokosea. Wakikosea Yeremia anatumwa. Na kumbuka Yeremia aliongea mambo mengi, alitabiria mpaka miaka 70 walivyoenda Babeli. Alikuwa anatabiri Yeremia. Maana yake nini? When you receive the word of God, when you separated, you are separated from this world. Separated maana yake to be set apart, kuwekwa pembeni, kutofautishwa na wengine ili uwe chombo cha kutumiwa. Maana yake Mungu anataka kukufanya wewe sauti yake. Mahali popote, mahali popote unafanywa kuwa sauti. Ukiwa umetengwa kwa ajili ya kuomba, uwe muombaji, umefanywa kuwa sauti kwenye ile eneo, utaomba. Utakuwa na, yani wewe ndio mwanga, wewe ndio nuru, wewe ndio taa inamulika yale maeneo. Ndivyo inavyokuwa. Ukiwa na mtoto wako, ukikuta Mungu ameshamwandaa tangia mwanzoni, amemtenga, amemwekea kitu cha namna hiyo, hata mashuleni anakuwa tofauti, ametengwa na wengine. Sasa ulimwengu mwingine nao unaandaa wa kwao, una set apart, unaanza kuimpart knowledge zile zingine za kuzimu. Wakienda shuleni wana capture, wanateka wa kwetu, wanaondoka nao, ondoka na nafsi zao. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima tu design. Sawa, tukubali. Na separation sio karama. Sanctification is not about gift. Ni masuala ya maamuzi kwamba mimi nataka nitembee, nifanane kama Bwana wangu. Ni exercise Mungu, ni exercise Mungu duniani. Hivi kuna mtu anapenda kitu cha namna hiyo? You want to exercise heavenly on the earth. I'm telling you, vitu sio ya kubahatisha hivyo. Kwa hiyo ukiona Mungu anaita, anasema separation, sanctification, vijana kubalini mweko wakfu kwa ajili ya Mungu. Dunia sio salama sasa hivi.
Amen.
Dunia imeharibika, vitoto vidogo vimekuwa wachawi shuleni.
Amen.
Sasa Mungu naye anaita, leteni watoto tuwafundishe, wajue namna ya kusimama kwenye zamu yao, wawe separated, wasimame kwa ajili ya familia. Mungu sasa hivi anatafuta kila familia apande macho yake, amweke mtu anaweza kaona uharibifu unaingia saa ngapi, azuilie.
Amen.
Yaani ndivyo Mungu anakusudia sasa. Nyakati hizi ni za hatari sana. Yapo ya uongo yametokea mengi, na wakweli wapo, ya uongo yapo mengi, watu wengi wako kwa ajili ya fedha, kila kitu kipo.
Amen.
Na Mungu naye anaandaa watu, anataka watu real. Mpaka watoto wadogo. Hakuna familia ambayo Mungu atafuti mtu anataka kumsimamisha mtu. Kila familia Mungu atafuta mtu, amsimamishe mtu ambaye atapiga goti kwa mizimu na miungu ya bahari. Atamtukuza Mungu na atamulika, anakuwa taa ya kumulika familia hiyo. Hajaja tu kukufundisha separation, sanctification, sijui nini. Kwa nini anakutenga? No. He want to use you. Anataka kufanya kazi na wewe na ukubali kuwa na kikao na yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulimwengu umeharibika, wana wa Mungu. Mambo yanayofanyika sasa hivi sio ya kawaida. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Maana kutenga ndio hivyo. Unawekewa knowledge ya Mungu. Mbingu inamtafuta mtu duniani, iwekeze kwake, ikae kwake, itembee naye, influence dunia ikubaliane na Mungu, kwa sababu dunia inamkataa Mungu tangu asili. Ilishamkataa Mungu, haimtaki Mungu. Naomba tusome kitabu cha Yohana sura ya 17.
Anza mstari wa 6. Anza mstari wa 6.
Amen. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Waliokuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla hatujaenda mbali, naomba nimsaidie mtu kidogo hapa. Biblia inasema jina lako nimewadhihirishia wale ambao umefanyaje?
Watu wale ulionipa.
Ni jina hipi yule linalotajwa?
Yes.
Ni jina la Yule jina na Yesu anamwambia nani anapoongea pale?
Yes. Anamwambia Mungu.
Kwa jina la Mungu ni nani?
Yesu. Yes. Mstari wa 7. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako.
Yes.
Mstari wa 8. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakayajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako. Na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno lako nimewapa. Kwa sababu gani? Nao wamejua kwamba mimi nimetoka kwako.
Amen.
Ile neno alilompa Yesu alilotupa sisi lilikuwa moja kwa moja la kututenga sisi na ulimwengu.
Amen. Nilipokuwa pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulionipa.
Alipokuwa pamoja na hao mitume, aliwalinda kwa jina la Mungu alilompa Yesu.
Amen.
Maana yake jina Mungu alilompa Yesu ni jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Yesu maana yake alibeba jina la Mungu duniani. Kwa hiyo hamna Mungu tuliyemuona ila tulimuona Yesu.
Amen.
Tumemuona Yesu ni mwili wa Mungu duniani.
Amen.
Jina la Mungu ni Yesu.
Yes.
Mungu wetu ni Yesu.
Amen.
Ila alibadilika akaja katika mwili.
Yes.
Ila akiwa katika roho alikuwa ni neno. Lile neno akawapa aliowakuta kama sisi aliyotuachia lile neno. Lile neno likafanyika kwetu likatutenga.
Amen.
Hatukuonekana kama wa dunia hii tena.
Amen.
Tukaonekana kama wa kufanana naye. Kama yeye alivyo.
Amen.
Alivyo Bwana ndivyo tulivyo na sisi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ulimwengu ukakasirika. Ulivyokasirika Yesu akasema ninawaombea hao waliolipokea neno lako, kwa kuwa ulimwengu hauwataki. Kama walivyonikataa mimi ndivyo wanavyowakataa wao. Lakini akasema ningetaka niwe pamoja na wao kule ninakoenda kukaa, lakini Bwana haidhuru, kwa sababu wanatakiwa wakae hapa, kuna kazi maalum ya kufanya kwa nyakati hizi kabla wasiende mbinguni. Sawa? Kuna muda, kuna kazi ya kufanya. Ila mimi ningependa walipo na mimi nilipo na wao wawepo. Maana yake Yesu alikuwa tayari kuchukua mitume, kuchukua wale waliowafundisha, waliowapa neno lake, aliyejifunua kwao, aondoke nao akakae. Ndio maana tunasema, Biblia inasema tumeketishwa katika mkono wa kuume wa Mungu Baba pamoja naye. Ndiyo kweli tumeketishwa pale, roho zetu ziko pale. Lakini kuna kazi ya kufanya duniani. Mwili huko duniani, nafsi iko huko. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kupitia neno lake likatutenga, tukaonekana tofauti. Vita ikaanza hapo. Hawa wamefanana na yeye. Hawa wamekuja kubadilisha ulimwengu huu. Hawa ni wale wanaokuja kupindua ulimwengu kwa sababu walibeba neno lake, wamelitii neno lake, wamelichukua neno lake, wanalipeleka kwa watu, wanalipeleka sehemu ambako sio sahihi, na neno lake ni taa. Malizia hapo kidogo.
Nikawatunza wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie.
Sawa kabisa, anamzungumza Yuda. Yeye mmoja atapotea, lakini hao wengine hawezi kupotea.
Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja niwasaidie watu. Mara nyingi ukijikuta kuna vitu unavifanya haukubaliki na familia au ndugu zako, automatically wewe ni unique kwenye ile familia, wewe ni tofauti, wewe ndo lango la hii familia kwa mambo ya Mungu. Wewe ni taa.
Amen.
Unawafanyia vizuri, unachukua mpaka sehemu ya maisha yako, unaenda kuwabariki, unawapa mitaji, lakini wakija hawariziki, wanaongea vibaya juu ya maisha yako. Jua kabisa wewe ndio lango, wewe ndio uliyepelekwa kwa ajili ya mkombozi kwa ajili yao kama Musa. Lakini kuna wewe endelea na unachokifanya.
Kina thawabu kwa Mungu. Usiwaangalie, usikate tamaa kwa sababu wamekushambulia, wamekuchukia. Wanasema astahili sijui nini, achana nacho. Endelea kufanya kwa bidii zaidi, unafanya sahihi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta ananielewa?
Amen.
Hamjawahi kufanya vitu kwenye familia, ukuta unajitahidi kila kitu unafanya, unawasaidia ndugu zako, unapana na hela zako mfukoni na mikopo unaenda kukopa, alafu na hapa baadaye wanakung'onga, wanakutupa tupa tu, wanakudharau, wanakusema vibaya, wanakushambulia shambulia tu.
Amen.
Maana yake wewe ni tofauti, you are unique. You have given something from heaven to help them. You are the light of them. Wewe ndio taa kwa ajili yao. Wewe ndio taa ile familia.
Amen.
So continue doing the right things.
Amen.
Unachofanya ni sahihi kwa maisha yao. Endelea kufanya. Usikate tamaa. Endelea kufanya wala usijali. Wewe jua kabisa ni kazi nimepewa kwa ajili ya hao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuna siku tu Mungu atakulipa. Mungu atalipa, Mungu analipaga anavyojua yeye.
Amen.
Na hata siku moja Mungu hata kufanya ufanane nao sasa. Utaendelea kukupiga lakini utaendelea kung'aa kuliko wao. Watakupiga utaendelea kung'aa kuliko wao. Watakudharau lakini utaendelea kung'aa kuliko wao. Pale ambapo hatua unazopiga hawezi kupiga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utagundua kuna kitu, there is something unique you have given. Kuna kitu umepewa kipya kabisa tofauti na wengine. Anasema neno lako nimewapa, nimewapa neno lako, ulimwengu umewachukia kwa sababu ya lile neno lako. Ndio separation hii. Sasa hatuwezi kuchanganya kama wao kwa sababu tumeshajua kuna kitu tumekibeba. Ukichanganya kama wao wanakiua. Wao wanaweza kukupiga kwa kumaliza. Haleluya. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Are we together?
Amen.
Yes.
Kuna mtu amenielewa?
Amen.
Endelea kidogo hapo tumalizie.
Amen. Kwa kuwa wao sio wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Angalia, wao sio ulimwengu kama Bwana asivyo wa ulimwengu huu. Umempokea mtu ambaye wa mbinguni, umepokea vitu vya mbinguni wakati uko duniani. Sasa vitakufanyaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vinaweza kaleta madhara kwa sababu wale ambao ulimwengu umezunguka hautaki hivi vitu vilivyobeba, unakataa, haumtaki huyu ambaye halikupa hilo neno. Huyo uliyempokea haumtaki. Kwa hiyo lazima wawe kinyume na wewe. Sio shida, ndivyo ilivyo, ndio nature ya Mungu. Kwa hiyo lazima tuelewe ndio nature ya Mungu. Tunajua ni wakati gani, niwepo, masaa gani, muda gani. Maana yake separation pia itakusaidia. Sasa nataka niongee reality ya maisha ya kawaida sasa. Iko hivi. Sio kila mahali unakuwepo. Sawa? Ukishajua mambo ya namna hiyo, sio kila mahali unakuwepo na nyakati zote unakuwepo kila mahali. Ujue ni nyakati gani niwepo mahali fulani sahihi na ni nyakati gani nisiwepo mahali, kwa sababu lile neno tu lilibeba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sio kila kitu kinachoitwa kinang'aa unachokiona ukafikiri ni dhahabu. Ukishajua hivyo. Kuna vingine vitakuja kama dhahabu lakini sio dhahabu. Vimekuja kunasa nafsi yako. Ndio maana ulikuwa naomba vizuri, una nguvu ya Mungu, naomba vizuri, baadaye ukifika sehemu maombi ya dakika 3 huwezi. Yamekata. Kuna mambo yamevuviwa, kuna mambo uliyashiriki yameficha nguvu yako. Lakini ule moto wa Mungu unatakiwa uendelee consistent, uendelee kuwepo tu. Yaani power, nguvu ya Mungu iwepo saa zote. Kuomba kuwepo saa zote. Kiu ya Mungu iwepo saa zote. Kiu ya ibada iwepo saa zote. Lakini ukijikuta ibada inakuwepo alafu inafika sehemu inakufa, jua kuna vitu vinafanyika ambavyo vinafanyika kama taa, kama ving'aavyo lakini having'ai.
Amen.
Ndivyo vinavyokumeza.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa muamini, sawa, ile transformation, yani mabadiliko, sawa, mwendelezo wa mabadiliko yanayotoka, yanayembadilisha mtu kutoka kwenye ile nature ya dunia ya sin, yani ya dhambi kwenda kwenye haki, a righteousness person. Kwa hiyo ukisoma, ukiendelea zaidi, nimalizie na conclude hivi, hii sanctification kwenye Agano Jipya ili ni automatically kila mtu ambaye anamwamini Yesu tayari is sanctified, anaanza safari ya process ya kuchanganua, ya mchakato wa kufanya mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Lakini Agano la Kale walikuwa wanatengwa kama kipindi kile maalum, ila Agano Jipya since day one, sawa, unamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, transformation imeanza pale, Sanctification imeanza pale.
Amen.
Kwa hiyo mpaka Yesu anarudi, maisha yetu ni kuendelea kutafuta utakatifu kila siku. Biblia inasema kwamba tunakuwa utukufu hadi utukufu kila itwapo leo. Maana yake Nilivyokuwa jana na leo ni tofauti, kwa sababu kuna kitu kingine kipya Mungu atakuwa amekiadi ndani yangu. Kama nafuatilia na kama nasikia, kuna kitu kipya kingine kitazaliwa ndani yangu.
Amen.
Kuna neno umesikia linazaliwa ndani yako, litakubadilisha sehemu fulani kutoka jana na leo kuwa mtu mwingine tofauti. Kwa hiyo kwenye Agano Jipya sanctification ipo kwa kila mmoja anayemwamini. Ikishaanza kuokoka tu tayari naanza kutembea na wewe. Naanza kutembea na wewe. Maana yake process ya kubadilishwa from sin nature to holy one. Madhaifu yale yote ambayo Mungu ana perfect taratibu. Ana perfect taratibu. Anakuperfect tu. Vitu vingi vingi vinabadilika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.